Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Gumzo kwenye wasaa wetu huu, nami Mohammed Ghassani, na kama ambavyo imekuwa ada yetu katika karibuni sasa majuma matatu manne, tunazungumzia historia ama tarehe ya Tanganyika, tukiangalia majina ya watu ambao hawatajwi, mashujaa wasiotajwa kwenye historia ya Tanganyika. Na kwa mara nyingine tena tunamkaribisha hapa somo yangu mwanahistoria Bwana Mohammed bin Said akiwa Dar es Salaam, Tanzania, kwenye gumzo letu kutupatia visa, mikasa na simulizi za mashujaa hawa ambao hawatajwi. Karibu sana somo kwenye gumzo letu la leo.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Somo yangu, asante sana kwa kunikaribisha tena kwenye hiki kipindi chetu, na kwa kweli tumetoka mbali. Safari yangu mimi na wewe tumeongozana sasa zaidi ya miaka 100 katika historia ya Tanganyika.
Naam, na leo somo tumeamua kwa makusudi kabisa kuwazungumzia watu wawili kwa wakati mmoja, watu ambayo majina yao hayakuwa makubwa katika kituo cha mapambano wakati wa uhuru wa Tanganyika kwa maana ya jiji Dar es Salaam, lakini walikuwa kando ya jiji hilo kusini huko, lakini athari yao ni kubwa sana kwenye kusaidia kufikisha ujumbe wa ukombozi katika eneo la kusini na ukaungwa mkono na watu na matokeo yakawa ni uhuru ambao ulipatikana mwaka 1961. Labda na kuachia jukumu hili somo wewe mwenyewe binafsi kuwatambulisha watu hao ambao leo tunazungumzia kuhusu namna ambavyo ushujaa wao ulikuwa na mchango mkubwa sana kwa jamii ya watu wa Tanganyika ya wakati huo.
Tulianza kipindi hiki kwa majina makubwa makubwa ambayo kwa hakika hata kabla wajaanza harakati walikuwa watu mashuhuri wa kufahamika. Tulianza na Kleist Abdallah Sykes ambaye yeye alikuwa mwasisi wa African Association, mwasisi wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Vile vile alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Si hivyo tu, katika maisha yake alitumika na jeshi la Uingereza. Baba yake alikuwa kwenye jeshi la Wajerumani, na yeye akaja kuzaa watoto waasisi vile vile watano, watu maarufu, watu mashuhuri, wafanya biashara kama alivyokuwa baba yao. Lakini leo somo nataka nikuchukue kwa watu wa kawaida sana, Salum Mpunga na Yussuf Chembere. Salum Mpunga alikuwa dereva wa lori na Yussuf Chembera alikuwa mfanyakazi katika kantini ya municipal pale Lindi. Hawa wote walikuwa wanafunzi wa Sheikh Yusuf Badi katika madrasa yake pale Lindi mjini, madrasa kubwa. Na Yusuf Badi alikuwa ni katika mashekhe wakubwa wa jimbo la Kusini kama ilivyokuwa likiitwa wakati huo. Lakini vipi watu hawa wa kawaida, sehemu kama ya kusini ambako hakika kanisa lilitamalaki na lilisomesha watu wengi ambao ungetegemea hao wenye elimu kubwa ndio wangeliunda tano, lakini hawakuweza. Si tano tu, hawakuweza kuunda hata ile African Association. Ikawa kazi hii wameachiwa watu ambao elimu yao ilikuwa ya chini kabisa.
Naam, somo yangu. Naam, bila shaka basi hapa hasa ndipo ambapo nataka tuanzie gumzo letu sasa, kuanza kuzungumzia vipi siasa za ukombozi ziliingia kwenye jimbo la Kusini, na tuanzie tangu enzi za Tanganyika African Association ambayo ushasema kwamba Wasomi wenyewe wa Kusini walishindwa kuianzisha kwa sababu ya mafungamano yao na utawala wa kikoloni. Je, vipi TAA ilianza kuingia Kusini katika muda gani na nani ambao waliianzisha katika eneo hilo?
Cha TAA kule Lindi, na tuseme jimbo zima la Kusini ilichelewa kuanzishwa. TAA ilikuja kuasisiwa mwaka 1953 na rais alikuwa Suleiman Masudi Mnonji, mtu mzima, na Mohamed Waziri. Mohamed Waziri alikuwa katibu. Wakati TANU inaanzishwa Dar es Salaam 1954, Nyerere 55 na kwenda Yuno, anarudi Kusini ilikuwa kwenye usingizi mzito kabisa, hawana habari nini kinatokea katika dunia yao. Ilikuwa hawa vijana wawili kama sio mwanzo, mmoja dereva lori, mwingine akiwa mfanyakazi wa kantini. Hawa ndio waliochukua jukumu la kuileta TANU mkoa wa Kusini. Vipi TANU ilikuja mkoa wa Kusini? Wakimweleza mzee wao Mzee Masudi Mnonji kuwa hiki chama cha TAA hakipo tena, Dar es Salaam kimeanzishwa chama cha TANU na mtu mmoja anaitwa Julius Nyerere, na nia ni kuikomboa Tanganyika kutoka mikono ya ukoloni. Lakini Masudi Mnonji na Mohamed Waziri hawakuwasikiliza wa vijana, na hali ikawa hivi mpaka pale alipotokea kijana mmoja akifanya kazi posta. Yeye ndiyo alimwendea Mzee Masudi Mnonji akamwambia, Mzee Mnonji, hiki chama hakipo tena, Dar es Salaam kimeanzishwa chama cha TANU, na akamweleza madhumuni yake. Pale kidogo Masudi Mnonji na Mohamed Waziri ikawaingia kuwa hakika hali imebadilika na inabidi sisi watu Kusini vile vile tubadilike.
Somo yangu hapa pana swali kabla hatujaendelea mbele. Mwanzo umetaja kuhusu mafungamano ya wasomi wa Kusini wakati huo na utawala wa kikoloni. Je, hii ndio sababu pekee kwa nini vuguvugu, raghba ya watu kujikomboa kutoka utawala wa kikoloni, kujiondoa katika mioro ya kutawaliwa lilichelewa kufika katika maeneo ya Kusini? Kwa nini watu wa Kusini walichelewa kuinuka kuungana na wenzao katika maeneo mengine ya Tanganyika kujikomboa dhidi ya dhuluma za ukoloni wa Mwingereza?
Sababu ilikuwa ni vita vya Maji Maji. Kusini iliathirika sana na unyama ambao Wajerumani walifanya wakati wa vita vya Maji Maji na baada ya vita. Wajerumani waliwanyonga makamanda zaidi ya 60 na walizikwa kwenye kaburi moja. Na hapa ndo unakutana na watu kama Abdulrauf Songea Mbano ambaye yeye ndio alikuwa akiongoza vita hivi. Watu wakawa wameingia hofu, na baada ya vita vile wamishonari waliingia kusaidia watu kukabili ile hali ngumu ambayo, kwa sababu Wajerumani walifika wakachoma chakula chote, njaa kubwa ikaingia, na wamishonari hapa wakawa wamepata uwanja ambao wanaweza kuwasaidia wananchi, na kwa hakika walifanya kazi kubwa kuwasaidia watu. Kwa hiyo palikuwa na mapenzi na kuwaamini wamishonari, Na wao wakawa wamejenga shule, wamejenga hospitali na kutoa misaada kama hii. Sasa ikawa wao wamishonari siku zote ni kuwaonya wafuasi wao kuwa hala hala, chukueni tahadhari na mambo ya siasa yasije yakatuletea vita vingine vya majimaji. Kwa hiyo pakawa na hofu kubwa kwamba watu ambao wamesoma katika shule za mishonari kujiingiza katika siasa, na ndio maana ikawa kazi ya kuanzisha chama cha TAA wakachua Waislamu ambao wengi kwa kuogopa kuritadi, kugeuzwa, kubadili dini, wakawa wao wameikimbia elimu ya kisekula, na ndio maana ukakuta watu kama kina Muhammad Waziri na Suleiman Masudi Mnonji, wao ndio wakawa mstari wa mbele kuanzisha TANU. Na Masudi Mnonji yeye akatoa nyumba yake mtaa wa Makonde kuwa ndio ofisi ya kwanza ya TANU mwaka 1953. Lakini TANU haikuchukua muda, taa haikuchukua muda mrefu, ikawa taa haipo tena. Na ilipokuja TANU sasa, nyumba hii hii ndio ikawa ofisi ya kwanza ya TANU pale Lindi mjini.
Naam, somo yangu. Sasa tuingie kwa hawa watu wetu wawili, mashujaa wetu wawili wa leo, Yusuf Mpunga, samahani, Salum Mpunga na Yussuf Chembere. Nataka kujua kwa mukhtasari au kwa kadri ambavyo naweza kutufafanulia, upi ulikuwa ni ushiriki wao katika uanzishwaji na uendelezaji wa vuguvugu la TANU katika jimbo la Kusini.
Huyu kijana wa posta, kufanya kazi posta, ambaye ndio aliwaamsha wenzake kuambia kuwa hiki chama cha TAA kipo, yeye akawashauri wenzake Salum Mpunga na Chembera kuwa sisi kama tunataka kuanzisha chama cha TANU lazima kwanza tutafute wanachama wa mwanzo, tutengeneze kamati ndogo. Baada ya hapo kuwapata wanachama wa mwanzo, ndio hapo tunaweza kwenda mbele kutizama tunafanya nini sasa kuanzisha tawi. Basi ikawa Yussuf Chembera yeye kwa kuwa alikuwa na mahali pa kazi kantini, wenzake wanafika pale kama watu wanywaji chai tu na kutafuta huduma nyingine za chakula pale, lakini ukweli ni kuwa walikuwa wakikutana wanazungumza mambo ya siasa, na wenyewe walikuwa wakiweka karata pale, kama mtu akiingia aone kama amekaa wanacheza karata, lakini hakika pale ndio walikuwa wanafanya mpango wa kuanzisha chama cha TANU kabla hawajawakabili wazee wao na kuambia, jamani, hapa tulipofika sasa twende mbele zaidi. Basi ikawa sasa vikao vinafanyika pale Welfare Center ambayo ilikuwa ndani ya kantini pale, na vikienda kwa muda, na wakapatikana wanachama takriban kama 15 hivi. Na hapo sasa ndo wakamwendea mzee wao kumwambia, Mzee Masudi, sasa tufanye jambo la kueleweka, tuingize TANU Lindi mjini. Basi ukaitishwa mkutano wa kwanza wa TANU na bwana mmoja kwa jina la Shabani Msangi, yeye akachaguliwa kuwa rais, na kijana mmoja ndio kwanza amaliza shule, Ahmed Sefu, akachaguliwa kuwa katibu. Huyu Ahmed Sefu tulikuja tukajuana kwa miaka mingi sana mpaka amefariki miaka kama miwili mitatu iliyopita. Sasa pale ikawa ndipo Mzee Masudi Mnonji, mzee wao, ye akatoa nyumba yake kuwa ndio ofisi ya kwanza ya TANU.
Na Masudi Mnonji, nilikuwa sijasema kwanza, alikuwa mtu wa kujitahidi sana. Alipata kujitahidi kuunganisha madobi wa mjini pale wawe na chama, wafanyakazi kwenye mkonge wa wanachama, na ye mwenyewe alikuwa fundi cherehani akishona pale kwenye baraza yake. Na baadaye ile biashara ilikuwa kawa kubwa, na kile kipato alichokuwa anapata pale ndicho kilichokuwa vile vile kikisaidia kupeleka mambo mbele katika kuendeleza TANU na mipango yake yote. Pale Lindi wakati ule ilikuwa ni bandari kubwa, na wafanyakazi wa bandari walikuwa na chama chao kinaitwa Lindi Dock Workers Union, na katibu wa chama hichi alikuwa Musa Athmani Lukundu. Alipoona zile harakati zinakwenda, basi yeye akawaleta wafanyakazi wa bandari, wanachama wake wa Dock Workers Union, kuwaunganisha na TANU. Sasa pale ikawa mambo sasa yanaanza, lakini pakawa na tatizo moja. Wamishonari walipoona zile juhudi sasa za TANU, wakawa wanawaambia wafuasi wao, jiwekeni mbali na hizi harakati za siasa, isije likazuka la kuzuka kama yale ya Majimaji. Kwa kweli kuanzia mwaka 1907 alipokwisha vita vya Majimaji mpaka 1950 si kipindi kikubwa sana, na watu wazee walikuwepo na waliona yale yaliyotokea, walikuwa wanachukua tahadhari kubwa sana isije hawa sasa wakaleta vita vingine dhidi ya Waingereza na yakatukuta kama yale yalitukuta tulipokuwa chini ya Wajerumani.
Naam, somo yangu sasa hapa kidogo ningependa kujua ni vipi muunganiko, kikuku cha kuungana baina ya TANU Kusini ambao tunaona hapo kwamba ilishachelewa kujiunga na wenzao wengine katika nchi, na yaliko makao makuu ya TANU kwa maana Dar es Salaam, kwa sababu wakati ule ndio kitovu cha mapambano, ndio kitovu cha harakati hizi. Vipi pande hizi mbili zikaungana baadaye na kutengeneza nguvu moja ambayo ilikuwasaidia sana watu wa kusini kuunga mkono chama hiki cha ukombozi wa Watanganyika?
Dar es Salaam ikawa mwaka 55 wanafanya mkutano wa TANU wa mwaka. TANU Lindi wakapeleka wajumbe wawili, kamwambia Salum Mpunga na Ali Mjale, nyinyi muende Dar es Salaam kwenye kikao hiki, lakini baada ya kumalizika kwa mkutano, nyinyi msifanye haraka ya kurudi, jitahidini mwaone viongozi wa TANU pale, Julius Nyerere, John Rupia, Sheikh Suleiman Takadiri, Kambona, na muambie tatizo ambalo linatukabili huku kusini, kuwa tunashindwa sisi kukijenga chama na kukieneza sehemu nyingine kama Masasi, Newala, kwa hofu ambayo baadhi ya wananchi, wengi wao wakiwa ni Wakristo, wakitiwa na wamishonari kuwa hizi harakati si za kukomboa nchi, hizi zinaweza kuleta vita. Mfahamisheni Julius Nyerere aje huku awaeleze wananchi nini tunapigania, awaondoe hofu ili tukijenge chama. Na kweli Salum Mpunga alikuja Dar es Salaam na Ali Mjale, na baada ya mkutano ule wa 55 wakakutana viongozi watano pale New Street na wakaeleza hali ambayo ilikuwa inakabili TANU jimbo la Kusini.
Lakini wakati ule unaleta mwaliko huu, Nyerere alikuwa amealikwa na Karume Zanzibar. Karume yeye alihudhuria hichi kikao cha kwanza cha TANU, ingawa si kitu ambacho wengi wanakieleza, wanahistoria wengi hii wameipita kama si kitu muhimu. Na ikawa Nyerere anataka zaidi kwenda Zanzibar kuliko kwenda kusini, lakini ikawekwa shinikizo kubwa pale. Inawezekana Nyerere aliiona ile hali kuwa hili ni kanisa lake yeye, na anaitwa pale kwenda kuvunja ngome ya kanisa. Hili jambo atalifanyaje? Na hata katika hotuba yake maarufu sana ile ya Diamond Jubilee Hall, ajabu, Mwalimu Nyerere anasema safari yake ya kwanza ilikuwa Mbeya. Inawezekana amesahau. Safari yake ya kwanza ilikuwa Morogoro, alifuatana na Zuberi Mtemvu, lakini haikuwa na mafanikio kabisa. Na hata Mtemvu ameandika barua kumwandikia Ali Sykes akimweleza yale ambayo yalitokea Morogoro. Babake Mtemvu aliwakusanya wazee wenzake pale Mwishe Manga, lakini hawakuonyesha moyo wa kutaka kuunga mkono TANU. Sasa safari hasa ya maana, unaweza kusema hii safari ya kwanza ya TANU inatoka sasa nje, ilikuwa ni safari ya kwenda Lindi kusini, ambako alifika mpaka Mikindani. Basi waliporudi wakasema Nyerere anarudi, atakuja Lindi. Wakati Ali Mjale na Salum Mpunga wao wanakwenda zao Dar es Salaam kuhudhuria kikao cha kwanza cha TANU, kuna mtu mmoja akiitwa Muhammad Ali. Muhammad Ali na yeye alikuwa mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Khamus, alisoma Zanzibar. Yeye hakusoma pale kwa Sheikh Yusuf Badi, alikuwa amerudi pale, na yeye kama wenzake wakawa wanatizama tufanye nini katika TANU. Yeye akaondoka moja kwa moja akaenda Lindi. Yeye Muhammad Ali ametokea Mikindani akaenda Lindi kuchukua kadi ya TANU kwa Masudi Mnonji, kisha akarudi zake Mikindani, akawa ndio mwanachama wa kwanza katika mji wa Mikindani wa TANU. Na nimeleta hili kwa sababu hapo baadaye tutapokuja safari ya Nyerere kwenda Mikindani utaona nini hawa watu walikuja kufanya. Basi safari ikafungwa na walifanya haraka kwa sababu kipindi cha mvua kilikuwa kinakaribia, na wakati ule ilikuwa mvua ikinyesha barabara ya kwenda kusini kuwa hazipitiki. Sasa DC alipopata habari kuwa Nyerere anakuja na ujumbe kutoka ofisi kuu ya TANU Dar es Salaam, akatoa amri kuwa kama kuna mapokezi yoyote Nyerere apokelewe nje ya mji, sehemu moja inaitwa Mbanji. Nyerere akaondoka Dar es Salaam akiwa ameongozana na Ali Mwinyi Tambwe pamoja na Rajab Diwani. Ali Mwinyi Tambwe huyu ana historia kubwa. Ni katika watu kama mtakumbuka ambao alifuatana na Abdu Sykes kwenda Nansio kuamua vipi watamwingiza Nyerere katika chama cha TAA na kisha waunde TANU. Basi likatoka kundi kubwa la watu wa Lindi, wanachama wa TANU, wakaenda Mbanji kumsubiri Nyerere. Nyerere aliingia Mbanji inakimbilia magharibi. Fika pale wakuta watu wengi, umma unawasubiri. Hakuna hata mtu mmoja katika wale ambaye alipata kuona sura ya Julius Nyerere inafananaje. Wametoka watu watatu pale nje ya gari, lakini kila mtu pale anatizama, hamjui Nyerere ni nani. Salum Mpunga akaondoka akaenda pale akamshika mkono Nyerere, Kamsalimia Rajabu Diwani, kamsalimia Ali Mwinyi Tambwe, kamnyanyua mkono juu Nyerere, jamani, Nyerere ndio huyo. Oh. Zile shangwe na shamra shamra hazielezeki. Wakaja kwa maandamano mpaka ofisi ya tano nyumbani kwa Suleiman Masudi Mnonji. Ikawa sasa pale unaingiwa usiku, panga mahali pa kulala. Ikachaguliwa nyumba moja jirani kwa Masudi Mnonji pale, ende akalale. Ilikuwa nyumba ya kijana mmoja alikuwa fundi seremala pale, na katika wanachama shupavu watano, na walichagua nyumba ile kwa sababu ya usalama, kwa pale wanaweza wakaizingira vizuri na kutoa ulinzi mpaka asubuhi. Hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Asubuhi Jumapili ile Nyerere akawaambia wenyeji wake kuwa yeye anataka kwenda misa. Kanisa Katoliki liko karibu na bahari Mtwara nani Lindi, na watu wa pale walikuwa hawana shughuli nalo kusema kweli, kwa sababu mji wa Lindi ulikuwa ni mji ambao wengi walikuwa ni Waislamu. Sasa Mwalimu Nyerere anataka kwenda kanisani, tunafanyaje? Lazima sindikizwe. Basi Salum Mpunga yeye Muislamu akachagua vijana wale watatu na yeye pamoja naye mwenyewe. Kwa mara ya kwanza Salum Mpunga kanaeleza, anasema mimi naingia ndani ya kanisa nimeongozana na Nyerere, na wakati anaswali mimi nikawa nimekaa na vijana wangu wale tumekaa nyuma yake. Ibada yote imekwenda mpaka ilipomalizika, tumetoka naye tumekuja. Sasa kulikuwa na lazima ipatikane ruhusa ya Nyerere kufanya mkutano hadhara. Wamekwenda kwa DC kuomba ruhusa. DC akakataa. Basi Ali Mwinyi Tambwe akasema wacha mimi nikamuone DC. Ali Mwinyi Tambwe akaenda kwa DC na amezungumza na Ali Mwinyi Tambwe. Ali Mwinyi alikuwa na ulimi mzuri sana wa Kiingereza, akisema vizuri sana Kiingereza, na akamfahamisha DC kuwa hiki chama ni chama halali na huenda kama utawanyima wananchi fursa ya kumsikiliza kiongozi wao pakatokea vurugu, na nani atanufaika na vurugu endapo itatokea. DC akatoa ruhusa kuwa naweza kufanya mkutano. Mkutano huu ulifanyika kwenye uwanja wa golf, na wanasema haujapata umma kukusanyika kama siku ile. Na Nyerere akapanda juu ya kilinge kuzungumza na wananchi. Na Nyerere akawaeleza nini TANU imeweza kufanya katika safari yake alipokwenda Yuno, na aliwaeleza mengi. Akawaambia ikiwa tutashikamana sisi tukawa wamoja, tukajenga chama chetu na tukaendesha mambo yetu kwa kistaarabu, tutapata uhuru wetu sisi tukiwa hai, wengi wetu hapa tukiwa hai, tukaiona nchi hii ya Tanganyika ikiwa huru. Walipomaliza pale, Ikawa sasa imebaki safari ya kwenda Mikindani.
Naam, somo yangu hapo umeutaja mji wa Mikindani. Kwa hakika miji miwili mitatu katika ardhi ya Tanganyika wakati huo, kila nikisikia, sijawahi kufika, kila nikisikia huwa inarudisha nyuma sana, nikiamini kwa nikirejelea kumbukumbu za elimu kubwa, za ustaarabu mkubwa na kadha kadha. Mmoja wao ni Ujiji, mwingine ni Mikindani. Na bila shaka mwingine bila shaka ipo katika ardhi za Tabora. Hapa nataka kidogo kidogo tu kwa hisani yako, hebu tuelezee kuhusu Mikindani na nafasi yake ya wakati huo na vipi ambavyo kabla hata hiyo ziara ya nani ya Mwalimu Nyerere katika mji huo hali ilikuwa.
Sasa hapa safari ya Mikindani inabidi turudi nyuma kidogo kwa mtu mmoja anaitwa Mshamu Awadhi, katika watu wa kawaida kabisa. Mshamu Awadhi yeye shughuli yake ilikuwa inamwendesha maisha, ilikuwa zamani hapa Dar es Salaam tukaita watu wa kufanya biashara zile wauza uzuri, wanakuwa na kikapu, wanatembea nyumba kwa nyumba kwa kina mama. Mle ndani atakuwa ameweka marashi, mafuta mazuri, ameweka wanja, rangi za kucha na vitu vingine vya urembo kwa kina mama. Ndio ilikuwa shughuli yake yeye pale Mikindani na Lindi, akitembea miji miwili kufanya biashara hii. Palitokea kisa cha askari aliingia kwenye ubishani na kijana mwenzake pale mjini, akampiga bila sababu. Akatokea mtu akasema kuwa hawa askari wanatuonea watu wa Mikindani kwa sababu sisi hatuna chama cha TANU cha kuwatetea Waafrika. Jambo kama hili lisingeweza kutokea Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam kuna mtu anaitwa Julius Nyerere ameanzisha chama kinaitwa chama cha TANU. Vitu kama hivi TANU isingekubali vitokee. Akatokea Mohamed Ali akauliza, na Mshamu Awadhi alikuwepo hapo, huyu Julius Nyerere nani? Lakini hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa na habari za uhakika kuweza kueleza Julius Nyerere ni nani. Sasa Mohamed Ali akamwambia Mshamu Awadhi, bwana, mimi nadhani na sisi hapa tuanzishe chama kama hiki hapa, tumwite Nyerere. Kwa hiyo Mohamed Ali akaandika barua. Mohamed Ali mzee, mimi nimemkuta wakati wa mtu mzima na nilifanya naye mahojiano. Akaandika barua akamkabidhi Mshamu Awadhi, wakamchangia pesa za nauli na za kujikimu, akamwambia nenda Dar es Salaam, fika ofisi ya TANU, onana na Julius Nyerere na mpe barua hii. Humu ndani mimi nimemweleza kuwa hayo ambayo wao wanayaona yanawadhili huko Dar es Salaam na hapa Mikindani hali kadhalika sisi yanatudhili. Kwa hiyo afanye aje hapa atutie hima, atutie juhudi, tuwafungue TANU la tano pamoja tupiganie uhuru wa Tanganyika. Sasa Nyerere amefika Mikindani, mtu ambaye yeye anamjua alikuwa ni Mshamu Awadhi. Naam, kafika kapokelewa, na kama ilivyokuwa Lindi, wapi mahali salama wanaweza kwenda wakamlaza Mwalimu Nyerere. Palikuwa na nyumba moja ya ghorofa pale Mikindani, ilijengwa na ile nyumba ilikuwa ya Ahmed Adam. Huyu alikuwa Mnubi, lakini aliyejenga nyumba ile alikuwa kaka yake ambaye alikuwa amepigana kwenye vita vya kwanza vya dunia chini ya askari wa Kijerumani, hao ndio Wanubi waliotoka Darfur, kuna kuchukuliwa na von Wissmann. Alifariki na nyumba akawa amerithi mdogo wake Ahmed. Wakamwendea Ahmed, wakamwambia Ahmed, katika hapa Mikindani hakuna nyumba nzuri kama nyumba yako hii, tunataka sisi Mheshimiwa Julius Nyerere afikie kwako. Ahmed akasema ahlan wa sahlan. Nyerere akafikia nyumba ile. Katika maandishi yangu, mjukuu wa Ahmed Adam, Adam Ahmed, aliona mimi nimemtaja babu yake, basi aliniandikia makala na akaniletea na picha ambazo siona hapa, na akaeleza naam, sadakta, Nyerere alifikia nyumbani kwetu na baba yangu mimi Ahmed Adam ndio alimpokea pale. Sasa basi akafanya mkutano mkubwa sana Mwalimu Nyerere sehemu moja inaitwa Jangwani, ipo karibu na pwani. Watu wamejazana kutoka vijijini, wanapeana habari Nyerere amekuja Mikindani huko. Watu walikuwa na hamasa kubwa. Katikati ya mkutano kuna kisa cha kuchekesha. Alipita mtu mmoja anaitwa Abdurrahmani Muhibu. Abdurrahmani Muhibu, watu kwenye mkutano Nyerere anazungumza, alikuwa kalewa, akasimama pembeni akapiga makelele, muongo huyo, subhanallah. Watu walipotazama, walipomwona Abdurrahman Muhibu, watu wamehamaki, wametoka mbio, wamemkamata takumsulubu. Nyerere akawatuliza akasema, hapana, mwacheni jamani, mwacheni tuendelee na mkutano. Basi walipotoka pale sasa wanarudi Dar es Salaam, ikawa Mwalimu Nyerere kazi alifanya kule pamoja na kina Mpunga na Yussuf Chembera ilikuwa kazi kubwa. Na sasa watu wakaanza kupata moyo vijijini huko, wanafungua matawi. Kwa hiyo tawi taa ikaingia Newala, ikaingia Masasi na kwingine kwingi mikoa ya kusini. Lakini hii ya kutosha. Mwaka wa 1956 Nyerere alirudi tena Lindi. Sasa TANU Lindi ishakuwa kubwa, na Yussuf Chembera na Salum Mpunga ikawajia fikra, kama sisi kweli tunataka chama hiki kipate nguvu, nguvu hasa na kikubaliki hasa, hakiwezi kupiga hatua ikiwa tujampata mwalimu wetu Sheikh Yusuf Badi. Yeye akiingia TANU, chama hiki kinapata nguvu kubwa sana.
Na je, huyu Sheikh Yusuf Badi ambaye bila shaka tutaomba pia ufafanuzi kuhusu yeye nani, uzito wake na mambo kama hayo baadaye. Lakini je, Sheikh Yusuf Badi alijiunga lini na chama cha TANU na kwa hivyo nguvu na athari yake ikatumika kusaidia wengine wajiingize katika vuguvugu hili la ukombozi wa Tanganyika?
Mwaka 1956 safari ya Nyerere jimbo la Kusini, alipofika Lindi, Sheikh Yusuf Badi alikuwa tayari kisha kuwa mwanachama na katika wanachama wakubwa shupavu. Yusuf Badi ni katika masheikh wakubwa kule Kusini, na yeye alikuwa ni khalifa wa tarika Kadria. Basi wale muridi wote wale, kama alivyofanya Sheikh Hassan bin Amiri Dar es Salaam, Rufiji kote huko, na Sheikh Yusuf Badi alifanya vile vile. Basi aliwatoa wanafunzi wake madrasa wa kasda na bendera zimenyanyuliwa juu za Kadiria kwenda kumpokea Julius Nyerere.
Nyerere akaingia mjini, mbele wametangulia watoto wa shule, wametangulia na wazee wao, wamevaa nadhifu na kanzu zao. Hakika watu wakajua sasa TANU sasa, mradi Sheikh Yusuf Badi ameingia TANU, hakika sasa TANU itapata nguvu. Na ule ulikuwa ndio mfano. Nimemweleza hapa Athmani Musa Lukundu, Musa Athman Lukundu, yeye alikuwa ndio kiongozi wa Dock Workers Union. Yeye akafanya dhifa kubwa, akafanya karamu kubwa, fanya kisomo pale, watu wakaja, wakachinjwa ng'ombe, zikapikwa pilau. Nyerere akakaribishwa, ikawa TANU sasa pale kusini inaota mizizi. Lakini kubwa, Yusuf Badi akasema kuwa lazima turejee kwa Allah, lazima Nyerere tufanye kisomo na ahudhurie, tumwombee Mungu na tukiombee chama chetu, Mungu akisalimishe na njama zote za maadui zetu, na chama hichi kisimama imara na tuchukue nchi yetu. Katika kisomo kile walikuja mashekhe wengine kutoka pembezoni mwa Lindi, na katika bi mkubwa mmoja ambaye alihudhuria kisomo kile, na huyu mama alifanya kazi kubwa sana kuwaleta wanawake wenzake ndani ya TANU. Alikuwa mama mmoja, Bi Sharifa Binti Mzee. Bi Sharifa Binti Mzee mwanaye anaitwa Ramadhani, rafiki yangu, anaambia Mohamed, siku ile Nyerere anakuja 56, mimi mdogo nipo chuoni nasoma kwa Sheikh Yusuf Badi. Nilikuwepo kwenye ile kundi la watoto wadogo ambao walitangulizwa mbele na matari kupiga na tukisoma kasda kumkaribisha Mwalimu Nyerere Lindi. Basi kilifanyika kisomo kikubwa nyumbani kwa Masudi Mnonji, kasoma Qur'ani pale, na walipomaliza alichinjwa mnyama. Dua kubwa yote lazima damu imwagike, akachinjwa mnyama. Basi Nyerere anaondoka Lindi, TANU ikawa imekita mizizi mirefu inayokwenda chini sana. TANU kaiacha ina nguvu kupita kiasi. Kaja kura tatu. Masudi Mnonji wakati wa taa alifanya juhudi ya kumleta kijana mmoja anaitwa Nangwanda Lawi Sijaona, amemtoa kwa huko Newala, amemleta mjini Lindi. Mtoto wa Masudi Mnonji marehemu sasa, rafiki yangu Juma Mnonji, anasema mimi nimempita umri mtoto wa Lawi Sijaona, anaitwa Adam Sijali Sijaona. Hata mimi namfahamu Adam na tunazungumza sana, na ni katika watu nawasukuma sana. Anasema maktaba ya babangu ina nyaraka zake zote. Namwambia Adam, hebu andika historia ya mzee, na akanieleza baadhi ya mambo ya mzee. Sasa anasema Masudi Juma Mnonji anasema mimi anakuja mzee Lawi Sijaona nyumbani kwa baba, amempokea akaa kwetu. Sijali Adam Sijaona, mtoto mdogo amebebwa mgongoni, akuja pale akamwambia, wewe Lawi una elimu, Kisaidie hiki chama kwa elimu yako kisonge mbele. Wakati huo ni taa, lakini haikukaa sana, ikaja TANU. Na Lawi Sijaona alifanya kazi kubwa kusini, kubwa sana. Sasa imekuja 58 kura tatu. Unadhani nani watamtoa kugombea uchaguzi wa kura tatu ambao ulitaka, shaueleza hapa mnaofahamu, ulitaka achaguliwe mzungu, Mweshia na Mwafrika. Kusini alitoka Lawi Sijaona, na yeye akaingia, alishinda uchaguzi ule na akaingia kwenye baraza Legco la kutunga sheria la Uingereza. Na Lawi Sijaona alishika nafasi nyingi sana katika serikali baada ya uhuru. Sasa mambo yamekwenda, TANU na nguvu Lindi mpaka uhuru umepatikana 9 Disemba 1961.
Naam, msomi wangu, hakika nahisi kwa utamu wa hadithi ulivyo ni kama kwamba umetupeleka haraka haraka sana mpaka kutufikia sasa tayari uhuru wa Tanganyika umeshapatikana. Lakini ala kuli hali, labda nataka kujua sasa nafasi ya watu wa Lindi, watu wa Kusini, kwa hakika ujumla wake jimbo la Kusini hili, vipi waliupokea uhuru? Vipi uhuru huu ulikuwa na maana kwao, na vipi uliwasaidia kwa mujibu wa ahadi ambazo zilitolewa wakati wanapambana kwa ajili ya uhuru wenyewe?
Sherehe za uhuru 6 usiku, bendera itashushwa kule ground ya golf ground, na inatakiwa pawepo na hotuba ya kupokea uhuru. Sheikh Yusuf Badi alikuwa mshairi bingwa. Kamati ya tano imekaa ikaamua, haya, tunaandika hotuba gani ya kupokea uhuru sisi mbele ya DC? Kazi ile akapewa Yusuf Badi kwa sababu yeye alikuwa kwanza ni shekhe mkubwa, alim, mtu mwenye elimu kubwa, na alikuwa mshairi. Yeye hakuandika chochote kipya, aliandika ile dua inaitwa kunut, ambayo Waislamu katika kila sala ya alfajiri ikifika raka ya pili, raka mbili tu zile, kabla hawajamaliza kwenda sijda kumaliza sala, basi uisoma ile na ukaitikia amin, amin, amin. Hii ndiyo hotuba ambayo ilisomwa kupokea uhuru wa Tanganyika. Hakuna popote katika nchi ya Tanganyika ambako ilisomwa kunuti kupokea uhuru wa Tanganyika. Na umma ule uliokuwa umefurika pale uwanjani, wote walinyanyua mikono. Na msomaji alikuwa nani? Basi alisoma hii hotuba. Sheikh Yusuf Badi alimwambia mwanafunzi wake Yussuf Chembere, Yusuf, wewe ndo utaisoma hii dua ya kupokea uhuru. Basi amekaa juu kule kwenye membar anaisoma ile dua, na watu uwanja mzima ule unaitikia amin, amin, amin. Uhuru umepatikana, lakini uhuru kwa bahati mbaya sana, uhuru ulikuja na changamoto nyingi sana.
Naam, bila shaka changamoto, naam, changamoto ambazo zimekuja na uhuru, na naomba labda hii iwe ndio nukta yetu ya kufungia gumzo letu leo, somo yangu. Na hapa hasa nataka turudi sasa kwa hawa mashujaa wetu wawili ambao tumewazungumzia leo, ambao ndio mashujaa wa kipindi chetu cha leo, Bwana Salum Mpunga na Yussuf Chembere. Nataka kujua kwamba hatima yao binafsi baada ya mapambano haya kupatikana kwa uhuru ilikuwa ni ipi?
Siku moja rafiki yangu marehemu Masudi Mnonji, Juma Mnonji alinichukua kwa mshangao. Ambia, Mohamed, wewe nasikia unaandika kitabu, unataka kueleza historia ya uhuru wa Tanganyika. Usikose kwenda Lindi ukauliza habari za baba yangu Suleiman Masudi Mnonji. Baba yangu kafanya kazi kubwa sana kusini kule, pamoja na Nangwanda Lawi sijaona. Akaniambia unaweza hata ukamuuliza Sijali sijaona, yeye anajua habari za babake na habari za baba yangu. Na kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Chingwalu, akaniambia, Mohamed, kama utakwenda kusini, nenda kamuone Mshamwa Wadhi na mpe salamu zangu na mwambie mimi ndio nimekutuma kwake. Watu wawili hao nashukuru sana. Basi mimi nilipofika Lindi, kituo changu cha kwanza ilikuwa msikiti mkuu wa Lindi. Pale imamu alikuwa anaitwa Sheikh Hassan Mbwana, sasa ni marehemu. Nimeswali pale Lasri, nikaelekezwa ndo yule pale ndio alikuwa imamu alituswalisha, nikamfuata nikamsalimia, nikamwambia mimi nimekuja hapa Lindi, nikamweleza shida yangu, nikamwambia ningependa sana kukutana na Salum Mpunga na Yussuf Chembere. Akaniambia Salum Mpunga yule pale. Basi nikamwendea mzee Salum Mpunga ili kumweleza, hakusita. Akaniambia karibu karibu karibu. Tukatoka nje tukawa tumekaa kibarazani pale msikitini. Akaanza kunihadithia historia TANU, vipi walivyounda chama cha TANU, na ndio hii ambayo nimeihadithia hapa. Lakini akaniambia kuwa yale yote na mshikamano wote ule uliokuwepo katika kudai uhuru, uhuru ulipopatikana ikaja changamoto kubwa sana. Wakaja watu ambao wanasema wao elimu yao ni juu, TANU haiwezi kuongozwa na watu kama hawa. Sema mimi nilikuwa dereva tu wa lori. Sasa ikabidi sisi tutolewe katika uongozi wa TANU. Kazi yetu tulikuwa tumeshakamilisha, tuachie watu ambao wao wana elimu inaendana sawa sawa na chama chenyewe. Na hivi ndivyo ilivyokuja kuwa, tukawa tuko nje na tukawa hatutajiki popote katika historia ya TANU. Akanieleza historia nzima. Tulipomaliza nikamwambia ningependa mimi kuonana na mzee Yussuf Chembera. Akaniambia basi kesho nitakupeleka nyumbani kwake. Ulikuwa mwezi wa Ramadhani, nakumbuka sana. Nimefika asubuhi pale, kamkuta mzee Yussuf Chembera barazani ananisubiri, akanikaribisha ndani, tukaanza mazungumzo. Yussuf Chembera mimi amenigusa sana kwa jinsi alivyokuwa na Kiswahili kizuri, akizungumza unapenda kumsikiliza, na nikaelewa kwa nini alikuwa kiongozi wa TANU, kwa sababu alikuwa mtu fasaha sana sana kabisa. Na nimemkuta alikuwa nje ya nyumba yake, alikuwa na mashine akiuza mafuta taa. Kaniambia kuwa aliwahi kuwa meya wa mji wa Lindi, lakini ndio zikaja changamoto za uhuru. Wengi wao waliopigania uhuru wakawa wametoka, wamewekwa pembeni. Na mzee Masudi Mnonji Yeye kwa bahati mbaya sana, yeye aliwekwa kizuizini. Ndio wakati ule kuna shutuma nyingi kuwa Waislamu wanataka kuchanganya dini na siasa. Ndio nasema kuwa hizi ni changamoto ambazo zilikuja na uhuru. Wakati wa uhuru, kama vile unaona zinasomwa Qur'ani, Waislamu wako mbele, halikuwa tatizo. Tatizo likaja kuwa baada ya uhuru, ikawa huu Uislamu kidogo uwekwe pembeni, itikadi nyingine zichukue nafasi na ziendeshe nchi. Sasa niliporudi mimi Dar es Salaam, nikataka kujua hichi kisa cha Masudi Mnonji kuwekwa kizuizini. Akasema Juma Mnonji anasema baba alikuwa na marafiki wengi katika TANU, hata alimuoa Bi Zaituni Fadhili kuja kuwa kiongozi mkubwa wa TANU huyu mama, na alikuwa na urafiki mkubwa na kina Mhaiki, maki yeye ndio wote hawa waliwaleta katika TANU. Lakini kama nilivyotangulia kusema, uhuru ulikuja na changamoto nyingi, na kama wengine wanavyosema katika siasa, huwezi kuwa na rafiki permanent rafiki yako, hapana, unatizama na hali inavyokwenda. Alipokuwa kizuizini, Lawi Sijaona alikwenda kumwangalia siku moja jela kule Lindi. Anasema jana yake mimi nilikuwa nimekwenda pale kumwona baba, na akaniambia nimwandikie barua kwa Nyerere ambayo atakuja Lawi Sijaona kuichukua, atampa peleke Nyerere. Ile barua kwa kweli alikuwa na yeye ni mtu ana fasaha sana Juma ya kuzungumza, akawa ananisomea hibu ile barua ya babake aliyomwandikia, lakini mstari wa mwisho ndio mimi uliniliza. Akamwambia mwalimu, ikiwa mimi nimefanya kosa labda la uhaini, basi nipeleke mahakamani mimi nihukumiwe, kuliko kuniweka jela na kunitesa hivi. Kumbuka tulikotoka, kutaka nchi hii iwe huru. Basi ile barua alipokuja Sijaona, Mzee Masudi Mnonji alimpa na akamweleza nini amesema mle ndani. Akasema, nakusihi Lawi, ukifika Dar es Salaam ifikishe barua hii kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na salamu zangu, mwambie kuwa Suleiman Masudi Mnonji anakupa salamu. Basi kwa muktasari somo hii ndio ilikuwa hali ya hawa marafiki wawili ambao nimewaandikia kitabu kimetoka mwaka jana, hiki hapa, kina mashujaa wetu watatu, Salum Mpunga, Yussuf Chembere na Peter Mhando. Lakini hapa tumezungumza hawa wawili tu, na wote hawa hawatajwi, huwezi kusikia majina yao popote katika historia ya TANU. Basi hii ndio ilikuwa hali ya siasa kusini, vipi TANU ilikuja kuundwa na vipi walisimama kuitia nguvu mpaka uhuru ukapatikana mwaka 1961, na vipi baada ya uhuru yakatokea yaliyotokea. Ndio historia ilivyo, ndio maisha yanavyokwenda.
Naam, somo yangu kwa hakika ni kisa kinachohuzunisha. Mwisho wa mashujaa wetu ndio huu ambao unaozungumzia hapa, mwisho wa watu ambao walipambana kwa ajili ya uhuru wa taifa lao, na vipi ambavyo baada ya kupatikana uhuru, uhuru huu ukawatenda ukawa dhidi yao. Salata, tasliti pamoja na dhulma, khiana.
Nikushukuru somo yangu, nikushukuru kwamba kwa mara nyingine tena umepata wasaa kuungana nasi hapa kwenye Gumzo kuangalia mashujaa wetu ambao hawatajwi, mashujaa ambao hawapewi jina, hawapewi satwa, hawapewi nafasi yao katika ulimwengu wa sasa, katika kizazi chetu ambacho tunaishi nacho. Natarajia kwamba kwa kuwazungumza kwetu tunavyowazungumza, majina yao yatapewa nafasi yake, heshima zao pia zitarejeshwa. Nikushukuru Somo kwa wakati wako na kutakia kila kheri. Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi. Bila shaka tumeshazungumza mpaka hapa mashujaa sita hawa, na kuna wengine bila shaka ambao wanakuja mbeleni, na naomba usinichoke Somo, kila wakati nikikuomba uje hapa tuwazungumzie mashujaa wetu na kwavyo tuwape hadhi yao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante somo yangu kwa kipindi kingine, na nadhani nimejitahidi kujibu maswali yako kadri ya uwezo wangu. Inshallah, nategemea tutakutana tena kwenye kipindi kingine cha wale ambao hawatajwi, ili kuikumbusha jamii kuwa tuna historia kubwa inayopendeza ambayo inastahili kuenziwa. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.
Na kwako mtazamaji wetu wa Gumzo makhususi kabisa, shukrani zangu ni kwako kwa kuwa nasi kwenye gumzo hili, na ombi langu kila siku nitaendelea kuirejea hili hapa kwamba usiache kutuandikia, kutuwekea maoni yako, ama ya moja kwa moja au kupitia wanavyosema wenyewe inbox. Mtuandikie kile ambacho mnadhani kwamba kinapaswa kuzungumzwa, kile ambacho mnadhani kwamba kinapaswa kurekebishwa na kadha wa kadha. Bila shaka hili gumzo ni gumzo kwa sababu kuna wazungumzaji, na wazungumzaji ni nyinyi, ni nyinyi ambao mnasikiliza, nyinyi ambao mnafuatilia. Hadhira yetu ndiyo sehemu kubwa sana ya gumzo hili. Basi hadi mara nyingine, naitwa Mohamed Ghassani, tuungane kwenye gumzo lijalo.